Inawaka.
Sana.
Saa 4 dawa, saa 8 dawa, saa 12 dawa, saa 1, saa 10, saa 11 nimekunywa maji, nikaona tumbo litajaa kusudi dawa ya saa 1 ipate nafasi yake, saa 2 ya saa 3.
Mm. Mm.
Lakini historia yako ungenipa,
Mm.
Eh?
ningeshukuru sana kama ningeondoka na maelezo ya kina
Mm.
Aha.
ya kabla, baada.
Mhm.
Kwangu mimi ungelikuwa umenisaidia sana, kwa sababu taswira yako, yani maelezo yako yanaonyesha namna gani ulipokuwa yani namna gani tumeweza kufanya kitu ambacho wengine wengi hawawezi kukifanya.
Mm. Ndiyo. Ah, hakuna. Hakuna. Tembea wapi upate muujiza kama.
Kwa hiyo ungenipa hiyo historia kwa kina kairekodi, ningeshukuru sana, kwa sababu kama kutoka kwenye kilo 117 ukaanza kushuka tena kwa muda mfupi,
Aha. 117 nikaanza kushuka kwa muda mfupi na kilo 100
alafu hiyo kuanguka, hiyo kutokwa na mate, yani mazingira hayo ambayo umepitia
kutokwa na maji yalikuwa ni magumu.
yalikuwa ni magumu sana.
Mm.
Mama, unaweza ukanipa ile picha ya jana ambayo ulipiga ya kipimo?
Ah, ili sikupiga, ulipiga wewe,
Nilipiga mimi.
Mm.
Kwa nini upigi sasa wakati ni historia yako unatakiwa kujua unaendeleaje jana na leo?
sijui nilikuwa vipi jana.
Mm.
Hii hapa. Na ndio maana nimeandika 48. Sawa.
Eh?
Hii ilikuwa jana.
Mm.
Ilikuwa saa 9 na dakika 53. Hii ya leo ni saa. Sasa ona faida ya tafiti. Kwangu mimi ni kuja huku
Mm.
nimetumia takriban zaidi ya 800,000
Kufika huko.
na kurudi, maana nauli 500,000 na kitu, nimekuja na ndege.
Maana umepanda ndege.
Mm.
Lakini nimefaidika kitu kimoja.
Mm.
Tizama kipimo chako cha leo na hichi cha jana.
Viko tofauti.
Wewe tizama hichi, chukua tizama.
Mm. Eh, viko leo kidogo nani cha pili kile akionekana.
Kwa hiyo kwa 99% tumemaliza ugonjwa wako kwa muda mfupi.
Mm. Mm.
Nashukuru sana.
Siku hii usiku
Mm.
Ni siku moja usiku mmoja
mmoja. Eh.
Mm.
ambayo tumemaliza. Sasa itumie, usitumie sasa kwa spidi hiyo.
Mm. Mhm, mm.
Nitaka tu kuona kile nilichokuwa nawaza kichwani ndio hicho ambacho kipo mwilini mwako.
Mm. Sawa sawa.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo ina haja sasa kutumia.